J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent.
Leo ni Mei 15, 2024. Hapa tupo katika kijiwe cha magazeti tukiangaza vichwa vya habari vya magazeti na nini ambacho kinazungumziwa siku hii ya leo. Kwenye soka kutoka hapa nyumbani, Young Africans tunaona tayari ametangaza ubingwa akiwa amebakisha michezo mitatu, akiwa hivi sasa ana pointi nyingi zaidi, pointi 71, hakuna ambaye anaweza kumfikia. Simba Sports Club na Azam FC wakiwania nafasi ya pili. Nini ambacho wanakiongelea wadau wa soka katika magazeti? Lakini leo niko na gazeti Mwanaspoti, vichwa vya habari vichache vitaangaza nini ambacho kimeandikwa kwenye soka kwa siku hii ya leo. Na kikubwa zaidi, subscribe YouTube channel yetu ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii. Tunapatikana kwenye Instagram, Facebook, TikTok kwa jina moja la J&R Mtita TV. Gazeti Mwanaspoti leo kama unavyoona ukurasa wa mbele kabisa, vichwa vya habari vichache vikiwa vinaangaza kutoka Young Africans, pia Simba Sports Club likisema kwamba GAMONDI acharuka kambini, GAMONDI acharuka kambini, atoa hesabu mpya, asafisha timu usiku, mbadala wa Lomalisa ni shilingi milioni 260. Mbadala wa Lomalisa ni shilingi milioni 260. Ukurasa wa pili una habari kamili ndani ya gazeti Mwanaspoti siku ya leo. Lakini mechi ijayo inaonekana hapo, IHF dhidi ya Dodoma, Tabora United, Prisons, ndio mechi za FA ambazo Young Africans wanaenda kukabiliana nao, na tunaona ni katika hatua nzuri zaidi kutetea taji lao la NBC. Ni kombe ambalo linaitwa CRDB Bank Federation Cup, ambapo awali lilikuwa linaitwa Azam Sports Federation Cup. Lakini upande wa Simba Sports Club linasema mnyama anang'oa kiungo Azam, mnyama anang'oa kiungo Azam. Ndani ya gazeti Mwanaspoti siku ya leo litakupa undani wa habari hizo kiundani zaidi. Pia tunaona ligi kuu kule Uingereza, Chelsea Brighton saa 3 usiku itakuwa The Amex, ambapo katika ligi ya Uingereza. Kamata nakala ya gazeti Mwanaspoti leo jipatie undani wa habari hizo. Lakini tunaona habari za burudani zikisema Beyonce aamua ajilipua, Beyonce aamua ajilipua. Kitendo cha Beyonce ni habari ya burudani ambayo anasema kitendo cha Beyonce Knowles kuachia albamu yake ya 8. Hiyo ni habari ya burudani ambayo inapatikana ndani ya gazeti Mwanaspoti siku ya leo. Lakini pia tunaona hapo hadithi zikiwa zinapatikana, lakini pia ndondi kama kawaida, pambano la rekodi ya ubabe, tunaona Fari akiwa ukurasa wa 13 ndani wa gazeti Mwanaspoti leo. Lakini ukurasa wa nyuma chama lao tunaona hapo ikiwa Real Madrid bado ya komaa na Trent Alexander. Real Madrid bado ya komaa na Trent Alexander kutoka Liverpool. Kamata nakala ya gazeti Mwanaspoti upate undani wa habari hiyo na habari nyingine za kimataifa, tukiona hapo tetesi za usajili kutoka barani Ulaya. Huu ndio muonekano wa gazeti Mwanaspoti siku ya leo. Kamata nakala ya gazeti hilo ujipatie undani wa habari hizo. Pointi ya msingi, endelea kuwa nasi, subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii. Tunapatikana kwenye Instagram, Facebook, TikTok kote, lakini udhamini mkubwa tunapewa na Mo Tiles Agent, wauzaji wa tiles aina zote, wanapatikana Vikindu Center pale mkabala na kwa Boss Boss. Wanauza tiles za aina zote kwa jumla na rejareja, pia wanauza na vifaa vingine vya ujenzi kama rangi za nyumba, utapata pale gypsum board, lakini pia na vifaa vingine vyote kwa jumla na rejareja. Tembelea ofisi yao nyingine ambayo inapatikana pale maeneo ya Chekechea, njia ya kuja Vikunai au njia ya kuja Mbagala, kuna ofisi yao nyingine. Mo Tiles Agent on Instagram wanapatikana kwa jina hilo hilo la Mo Tiles Agent, lakini pia unaweza kuwatembelea katika ofisi zao ambazo nimekufahamisha hivi sasa, na wanajiita The House of Tiles. Mo Tiles Agent, The House of Tiles. Hapa katika meza ya magazeti tutapiga story na wadau wa soka, tuone nini ambacho wanakiongelea siku hii ya leo baada ya Young Africans kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, ubingwa wake wa 30. Jana uliweza kusikia mambo mengi sana kutokea pale stesheni Posta, Mikoi Kisugu akiongea vitu vingi akipinga kuhusu ubingwa wa 30 wa Young Africans. Kwa upande wako wewe, maoni yako ni yapi? Lakini pia kwa upande wa wadau wetu ambao leo tumewatembelea katika kijiwe chao cha magazeti, maoni yao ni yapi? Yanga bingwa mara 30. Endelea kuwa nasi.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia ni wauzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki ya aina yote, gypsum board, rangi za nyumba na wall putty. Mo Tiles Agent tuna tiles za aina zote za sakafuni na tiles za ukutani kama ceramic tiles, glass tiles, marble tiles, porcelain tiles na granite tiles kwa saizi zote. Ukijenga na tiles kutoka Mo Tiles Agent ni mkataba, bila kusahau kwamba ni gharama nafuu sana. Karibu ujenge jengo lako au nyumba yako na tiles kutoka hapa kwetu Mo Tiles Agent. Tunapatikana Vikindu Center, jirani na kwa Bosibosi, barabara ya kuelekea kusini. Pia tuna tawi letu jengine Kigamboni Chekechea, barabara ya kuelekea Kijichi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0683 475 585 au 0712 305 465. Instagram tunapatikana at Mo Tiles Agent. Mo Tiles Agent, the house of tiles.